Ina maana utagombea urais pia 2025?
Tuchape kazi kwanza.
Miongoni mwa mambo yaliyozua mjadala mkubwa sana hapa nchini Agosti 11, 2021 ni pamoja na kichwa cha habari kilichopewa kipaumbele ukurasa wa kwanza wa gazeti la Uhuru lenye kauli mbiu ukweli daima, gazeti ambalo ni mali ya Chama cha Mapinduzi CCM. Gazeti hilo toleo namba 24084 katika ukurasa wake wa mbele kuchapisha habari inayosomeka sina wazo kuwania urais 2025 asema Samia, habari ambayo imeendelea ukurasa wa pili kutoa ufafanuzi wa kichwa hicho cha habari. Habari hiyo iliibua mjadala mzito miongoni mwa Watanzania, ikiwa na mtazamo wa kuwa gazeti hilo limemmezesha maneno Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, hata kupelekea viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoa matamko, akiwemo katibu mwenezi wa chama hicho Shaka Hamidu Shaka pamoja na katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo. Chama cha Mapinduzi kilichukua hatua ya kulisimamisha uchapishaji gazeti hilo kwa muda wa siku 7, huku kikiwasimamisha kazi watendaji wakuu watatu wa gazeti hilo kwa madai ya upotoshaji wa kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan, na baadaye serikali kupitia msemaji wa serikali Gerson Msigwa kutoa tamko kusitisha kwa muda wa siku 14 leseni ya uchapishaji na usambazaji wa gazeti la Uhuru kuanzia Agosti 12, 2021. Sasa mtazamaji wa MwanaHALISI TV, nakuletea video ikimuonesha Rais Samia akizungumza kwenye mahojiano na mwandishi wa BBC Salim Kikeke, kauli ambayo inasemekana imepotoshwa na gazeti la Uhuru.
Ina maana utagombea urais pia 2025?
Tuchape kazi kwanza. Hilo lina pande mbili. Tuchape kazi kwanza, tuone tunavyokwenda. Ya 2025 tumwachie Mungu. Unaweza ukafika, unaweza usifike. Nikisema ninagombea sikufika.
Lakini ungependa.
Kwa hiyo hilo tumwachie Mungu. Kupenda na kutopenda, tuangalie kazi inayokwenda, kazi itakayo.
Shukran sana mtazamaji wa MwanaHALISI TV, endelea kusubscribe na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari mbalimbali tunazozipakia hapa. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.